Watazamaji wa Burundi Kingdom TV, karibuni tena kwenye kipindi chenu cha Burundi Talent Show. Mimi ni mtangazaji wenu Fitina Irambo na leo tumekujieni na kipindi ambacho ni cha Kiswahili leo kwa mara hii, sio Kirundi mlikuwa mkimzoea Mr Formidable. Leo tumebadilisha, na msisahau kusubscribe kwenye peji yetu ya YouTube, pia tembeleni peji zetu za Facebook na Instagram. Moja kwa moja kwenye kipindi chetu tunaweza tukamkaribisha mgeni wetu rasmi ambaye ni Mr Body Boy. Karibu Mr. Body Boy.
Asante sana dadangu.
Natumaini ujambo jioni ya leo.
Ya, sijambo kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Umeshinda salama.
Ya.
Okay, na tunaweza tukajua Mr. Body Boy kwa upana ni nani?
Ya, Mr. Body Boy ni mwimbaji tena ni producer. Ya, ni mwanafunzi pia kwenye chuo cha Lycée de Lac. Kwenye chuo cha nani?
Chuo au shule sekondari?
University. Kwenye chuo cha Ijele. Ya.
Ah, Ijel.
Ya.
Ndio, unafanya kitivo gani labda tukuulize?
Mimi kule nasomea nani informatique de télécommunication et réseau.
Ah, okay. Na tuwakumbushe kwamba Mr. Body Boy yupo kwenye kundi la Agape Records.
Ya.
Ndiyo, na kwenye uliingia lini kwenye kundi hilo la Agape Records? Ulijiunga lini?
Ya, naweza kusema Agape Records niliingia mwaka jana.
Mwaka jana.
Ya.
Ah, mbona karibu sana.
Ya.
Mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja tu.
Ulikuwa mwezi wa ngapi?
Ilikuwa kama vile mwezi wa 5 hivi 2020.
Yaani wewe mkali kweli kweli. Yaani mwezi wa 5 na leo una nyimbo mbili kwenye YouTube. Yaani wewe unaenda moto.
Hatari.
Una nyimbo mbili tumeona kwenye ukurasa wako wa YouTube na tumeona una video moja.
Ya, kuna nyimbo mbili, moja ni audio, ingine ni video lyrics.
Ndiyo.
Ya, sura yangu inaonekana kama kawaida.
Je, unaweza kututishia kidogo labda?
Ya, amenipora ajabu akakimbia, aga moyo nikampa akapuzia, utasababisha nijipige kamba wakati mwenzangu bado sijatamba, nikikumbuka enzi za kitambo, baby. Ya, vitu kama hivyo.
Nataka kuuliza Mr. Body Boy, asante kwa kitu hicho ambacho uliweza kutupa. Je, ulianza muziki lini?
So naweza kusema nilianza muziki mwaka jana. Maana kipindi chote hata kama nilikuwa napenda muziki, nilikuwa bado sijatoa nyimbo, nilikuwa bado sijaingia studio. Yeah, naweza kusema nimeanza mwaka jana.
Yaani hata kabla hujaingia studio hakuna nyimbo yoyote ambayo uliwahi kuimba labda mtaani kwenye sherehe labda au ukafanya kashow kokote kile ka nyumbani nyumbani wala ka mtaani hivi?
Yaani nilikuwa bado sijafanya.
Ilikuwa bado?
Yeah.
Yaani umeanza na Agape Records.
Yeah.
Wewe kijana wewe, wewe unatisha kabisa. Sasa Agape Records ilikuwa kwaje mpaka ukajiunga na timu hiyo?
So naweza kusema Agape Records niliingia mwaka jana wakati nilitoka huko nani Dar es Salaam. Yani nilikuja nikafikia huko Bujumbura. Sasa nilipofikia huko, ya nikamkuta jamaa yangu alikuwa anaitwa jamaa yangu D1. Ya, akawa ananielekeza production. Sasa ndo mzee na yeye akatokea Clovis Pro.
Na yeye pia alikuwa kwenye kundi ama ni mtu anatumika kiupande kivyake yani?
Ya, yani huyo D1 na yeye alikuwa kama ameletwa na mwingine aje, ya kama vile aje kujifunza production.
Kwenye kundi la Agape Records. Ndio ukaambatana naye na akawa anakufunza.
Ya, akawa ananifunza ndo akatokea mzee Clovis Pro. Ya, akaamua aniweke tu pale pale.
Akaona akuweke tu. Okay, na Tanzania labda ulikuwa ukifanya kitu gani huko nchini?
Kule Tanzania kusaka maisha.
Ulikuwa una kazi yoyote ile, ulienda tu kutafuta maisha.
Ya, nienda kutafuta maisha, yani si ndo kazi.
Kutafuta tu kazi. Na ulirudi rudi kwa nini sasa tena? Ulikosa au ilikuwaje?
So kazi nilipata tena, namshukuru Mungu. Nasema tu nilipenda nije kujenga nchi nao wenzetu hawa.
Kwa nini usijenge na ukiwa nje ya nchi? Kwani haiwezi haifai hiyo?
Haifai kabisa.
Au uko kwenye wale watu ambao wanasema ukikimbia nchi maana yake umekimbia na vya nchini?
Yeah, inaweza ikawa kweli.
Mimi nadhani kwamba unaweza ukausaidia nchi yako na ukiwa nje ya nchi, kwani haiwezekani?
Ya, inawezekana, ila mimi mwenyewe niliamua nije kabisa nchini.
Ndio, utumikie tu nchini.
Ya, humu humu kabisa.
Kwa hiyo umekuja tu banane hapa hapa.
Ya.
Okay, sawa. Na umesema haujawahi kufanya show yoyote ile.
Amisho.
Yaani muziki wako wa kwanza uliotoa studio?
Yeah.
Kwenye Agape Records.
Yeah.
Ah, yani wewe huna story nyingine ambayo unaweza kusema labda muziki ulifanya zamani, hakuna?
Ah, sina story.
Hata kile cha kuimba shuleni nini hauna?
Nasema tu vile vya shule wakati tu naweza kusema nilikuwa bado sijavielewa vizuri.
Kwa nini? Yaani ulikuwa kama unaimba tu kujifurahisha.
Ai, yani narudia hizi nyimbo kama nafurahi nyimbo za wenzetu.
Ulikuwa hujatunga ya kwako yani.
Ah, nilikuwa bado sijatunga.
Yaani ya kwako umeitunga kwenye Agape Records.
Yeah.
Ya kwanza kabisa.
Ya kwanza kabisa.
Na ulitoa mwaka gani?
So naweza kusema nilitoa mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 7, sema tu YouTube yangu ikaja ikaharibika. Ndio nikaitoa tena hiyo nyimbo kwenye ile YouTube ya kwanza, nikaileta kwenye YouTube mpya.
Ndiyo, tumeona kwamba kuna maneno uliandika ukasema peji zako zote zimeibiwa. Zinatumiwa na mtu mwingine.
Yeah.
Aha, pole sana. Na nadhani ushajitahidi kuzichukua tena peji zako au zingali?
Yaani ni create zingine mpya kabisa.
Ah, ulicreate zingine?
Yeah, ila Ziko poa kabisa.
Ah, pole sana kabisa. Na je, washabiki zako wanakupata au ulitangaza pia upya peji zako tena ili uweze kupata?
Ya, nilitangaza upya hivi wananipata kabisa.
Wanakupata mia kwa mia. Ndiyo Mr. Na umefikia kigezo gani labda ukitizama kwenye mziki wako unajipa au ndio hivyo tena tuseme mziki wa mjini?
So mi naweza kusema kwenye mziki wangu nashukuru. Cha kwanza nashukuru kwa sababu mi kama mimi huo mwaka jana nilikuja sitwi Budi. Nilikuwa Na jina niliyopewa na wazazi wangu Fabrice.
Ulikuwa unaitwa nani? Ndiyo, tunataka tulijue jina pia.
Sasa nilipofika pale bana nikaona sasa hapa nakuja kufanya mziki. Ya nini nisitafute jina
Jina la muziki,
jina la kisanii kama hao wenzetu. Ndo nikawindawinda kajina, ndo nikaona nijiite Budi. Sasa
Ulisema jina ulikuwa na wazazi unaitwa nani?
Fabrice.
La Kirundi?
Niyo kwiyegereza.
Sasa ikawaje yani mpaka uwaze tu kujiita tu Budi Boy? Hilo lilitokea wapi?
So hilo Budi Boy sio kusema ya wakati nilikuwa Tanzania walikuwa wananiita Murundi. Ai, walikuwa wananiita Murundi. Sasa nikawaza ya nini huku kwenye jina la kisanii nisifanye ili jina la Burundi afu niangalie jinsi ya kuitengeneza.
Ukachukua za kwanza na za mwisho ukaunga.
Nikachukua ile Nikaona ndo nikajiita Budi alafu nikaongeza tena boy.
Ukatoka tu yani la kisanii hilo.
Yeah.
Alafu nikuulize, kwa nini wasanii hampendi kuitwa majina yenu ambayo mlipewa na wazazi?
Naweza kusema
Kwani ni kikwazo gani mnachokiona kuitwa? Yani kama umesema unaitwa Fabrice.
Fabrice, Fabrice.
Kwa nini ungejiita Fabrice ukabaki tu na hilo hilo? Yani unaona ni vibaya au unalichukulia tu poa?
Tunaenda na mwendo wa kisasa. Zamani ndio walikuwa wanaitwa yale majina yao waliopewa na wazazi kabisa, ila kwa sasa hivi naweza kusema wenzetu tunaenda na mwendo wa kisasa.
Kwa hiyo wewe unaenda na mwendo wa wasanii ambao wako juu. Sawa. Na kwenye Agape Records, labda mziki wako kwa sasa hivi huna kazi nyingine yoyote unafanya, ni hiyo hiyo na kundi hilo hilo, ama unatoa nyimbo, unatarajia kutoa nyimbo kwenye studio zingine?
Mimi naweza kusema sina kazi yote ile, niko shule.
Uko shule. Ndio, unaweza kuwa shule ukafanya kingine kitu pembeni. Kwa nini haiwezekani?
So, niko shule, niko nafanya production, niko nafanya muziki, kazi nyingine ya nini?
Lakini ni kweli. Kweli kabisa, yani soma sana. Masomo pia ya muhimu. Na tukijaribu labda kurudi nyuma, je, mziki wako umesema upo shule. Je, ni virahisi kufanya mziki na kusoma?
Naweza
Hivyo vitu viwili unaviambatanishaje?
Naweza kusema ni vigumu sana.
Aha.
Yeah, ni vigumu sana.
Kivipi?
Ya, kama hivi hapa make mwanafunzi, producer, mwanamuziki, mwimbaji, unaona ni vitu vitatu tofauti kabisa, afu ni vigumu sana. Make unakuta kama mimi naweza kueleza ugumu wangu uko wapi. Naweza kuwa na mwalimu kesho kama Jumatatu, alafu kwenye redio nikapigiwa simu, "Oa mwanangu, saa 2 njoo kwenye kipindi."
Kipindi hicho.
Sasa mimi mwenyewe naishiwa sana, nawaza shule na kipindi niende wapi? Unaona, alafu kingine unakuta ya hivyo ndo naweza kusema Ndio ugumu wangu, ila kutunga mziki eti na masomo naona kawaida kabisa.
Kawaida.
Yeah.
Na labda mziki wako unautunga saa ngapi?
Ya mziki wangu popote.
Unajipa muda, yani muda wako wa shule na wa mziki unaugawaje?
Yani idea ya mziki kama kutunga nyimbo popote pale, kama hapa niko hapa Yani nishatunga nyimbo kama mbili.
Unaweza ukatunga nyimbo. Tunga tusikie, tuambie tusikie.
Moja nitakuimbia wewe.
Ushatunga tayari?
Ya, tayari.
Tunaona wewe kabisa, wewe kichwa.
Hatari sana.
Tunaona mkali kabisa, wewe kichwa. Wapenzi watazamaji wa BURUNDI KINGDOM TV, tuwakumbusha kwamba tuko kwenye kipindi cha Burundi Show Talent, na msisahau kutembelea peji zetu tukiwa na mwanamuziki ambaye ni Mr. Body Boy kutoka Agape Records. Ndiyo Mr. Body Boy, na nikuulize kwa mfano kama hivi leo tumepita hapa studio na umekubali umekuja. Tunajua ndiyo ni siku za mapumziko. Ndiyo ni weekend, siku za mapumziko. Lakini tunajua kwamba wanafunzi wa chuo kikuu huwa hawanaga mapumziko. Hawana mapumziko rasmi, tunajua hilo. Sasa je, kama leo ungekuwa na kozi saa hizi jioni ungefanyaje? Ungechagua kuja kwenye kipindi au ungeenda shule?
Hilo naweza kusema ni swali ambao ni ligumu kidogo.
Ndio nataka nijue ungefanyaje.
Ni kwa sababu nini? Kweli mimi niko nasoma. Ila japo nasoma wengi kuna ambao wanasoma kama paramedikali au utangazaji, unakuta hicho kitu amesomea hayuko anakifanya.
Mziki,
Mimi mwenyewe nikifikia jambo hilo nawaza, mziki mbona unaweza ukawa kazi. Yeah. Mimi naamua kwenda kwenye nani, kwenye kipindi naweza nikaja kabisa nikaacha kwanza kusoma kidogo.
Achana na shule kidogo ukaja kwenye kipindi.
Nije kwenye kipindi maana naona mziki unaweza ukawa faida kwangu Yeah, inawezekana.
kubwa kuliko masomo. Kijana, manake uko mtoro sana. Inaonekana wewe mtoro. Manake upendi shule. Inaonekana
Shule napenda, sema tu kuna wenzetu hapo nje hapo. Unakuta wamemaliza kabisa chuo. Ya walisoma kabisa, unakuta wanatule tunani twalimitere.
Kawaida Waswahili, subiri kidogo, Waswahili husema mdharau kazi hufa maskini. Hilo tunalijua. Sasa kwa nini utake ufanye kazi ile ambayo ulisomea wewe? Kwa nini? Unaweza kujikuta una labda una vipaji vingine ambavyo wewe hujui. Si ndio?
Ni kweli.
Kama wewe hivi ni mwanafunzi, umesema unasoma teknolojia, si ndio? Unasomea teknolojia, lakini ni mwanamuziki. Je, kwenye teknolojia kuna muziki?
Naweza kusema muziki umo.
Ndiyo, naelewa kama kuna sehemu muziki umo, lakini teknolojia ambayo wewe unaifanya wewe ile uliyosema ile, pale muziki hamna.
Informatique de télécommunication.
Hawajakufunza kushika kamera nadhani.
Mashine wanatufunza.
Mashine sawa, mashine kama unaweza kutumia ikiwa nyumbani kuona filamu, labda kusikiliza nyimbo. Hiyo ni kawaida, sikusumbue mtu.
Hii nani telecommunication yani na muziki unaweza ukaingia kwenye ile nani telecommunication.
Kivipi?
Unaweza ukatoa kama ujumbe kupitisha kwenye mziki na watu wa kule wanasikia maki hiyo ndio.
Lakini hapo unachanganya kidogo. Unajua kutoa ujumbe sio mpaka uwe mwimbaji.
Yani kweli.
Hata mwenyewe unaweza kutoa ujumbe. Unasema inawezekana.
Ya, inawezekana.
Sasa je, inaonekana wewe mtoro. Na naweza kukuuliza kitu labda, je, kazi ambayo unaifanya hiyo umesema unaifanya ya mziki, inakusaidia kitu gani kwenye maisha yako ya kila siku? Labda kulipia shule, sijui vifaa vya shule ama chakula.
Ya shule kiufupi nalipiwa na wazazi na bado wananipenda sana.
Hapa ungali mtoto wa mama na baba.
Ya, ningali mtoto wa mama na baba.
Ndio.
Ila muziki huu waga mara nyingi najilisha kupitia muziki. Yeah.
Yaani unaweza kusema kama ni kazi ambayo kabisa unasikia
Inanilisha, ila kusema eti nisome nipate ya kusoma bado Sijajenga jina mwenyewe unajua.
Bado sana. Yaani ndio ungali unachipuka.
Yeah.
Ndio. Na ukitizama labda ulivyokuwa mwanzo wakati hujaanza kujishughulisha na muziki na mpaka sasa umefikia wapi?
Ya mwanzo ni ambapo nilikuwa bado sijajishughulisha na muziki, watu wengi walikuwa bado hawajanijua, ila hivi sasa watu kama wote mitaani kama hii mitaa yetu ya Bwiza.
Unaishi Bwiza?
Mimi naishi Bwiza.
Mtaa wa watu.
Kila nikipita nasikia Budi Budi, waga wanasikiza nyimbo zangu kwenye maredio. Unakuta mwanangu, unakuta kama SMS imedumbukia umo dogo. Tuko tunakupata kwa FM au kubuja FM au kurema.
Yaani uko unajenga jina.
Yaani mwenyewe nafurahia sana nikasema
Ndio, uko njiani, yani jina lako unalijenga, unaliona.
Niko najenga
Yaani tunatumaini siku za usoni labda utakuwa msanii mkubwa.
Ya, mkubwa kabisa.
Na labda kwenye kazi zako, labda na wafanzi wako, yani unawaandalia kitu gani kipi ambacho watasema labda Budi Boy leo katufurahisha, katukosha roho?
Ya, mashabiki zangu kitu cha kwanza nawaandalia ya kile ambacho bado hajaona hapa Burundi. Ndio nitakuwa nawapatia kabisa.
Yaani kuna kitu kipya kiko njiani.
Yaani
Nikijaribu kutazama kuna kitu kipya kiko njiani.
Yaani kile kipya ambacho hawajaona Burundi Ndio nitakuwa nawapatia mimi.
ndio utawaletea. Lakini tukijaribu kutafakari unavyozungumza, yani inaonekana kuna kitu kipya ambacho tukidondosha hivi karibuni.
Kama vyote mimi naweza nikatoka hapo kasikia kitu kishafika Ikubu.
Wewe mkali sana. Yaani ulipo popote pale unafikiria tu nyimbo.
Yeah, ni hapo hapo.
Na labda kwenye Agape Records labda pakitokea labda tuseme mtu mwingine, management nyingine ikasema wakuchukue, wakununue au wakuchukue wafanye zaidi ya kile ambacho Agape Records inakupa. Je, upo tayari?
Cha kwanza mimi sina gashobo eti nione jamaa sijui ana magari nini na nini eti amekuja kunitafuta niwe na zile shobo eti niende.
Yaani ushoboka.
Mi kiufupi sina gashobo.
Ukikaa umetulia.
Yaani nimetulia tu, namwangalia tu, vipi unakuja kunisaidia? Okay. Mzee nimepanda anisaidia, ongea naye akiona kuna usaidizi umeleta kwangu kuzidi huu wake. Yeah.
Labda anaweza kukuachia.
Ataniachia make mwenyewe anapenda tusonge mbele. Alituambia vijana zangu, vijana wangu nawakubali sana tena nataka muendelee. Jinsi ninavyowasaidia mimi mnavyoona na kuna ambavyo naweza na vingine siwezi. Ila akipatikana mtu atakaye kuja kuwasaidia kweli kweli, sio wale wauza sura akuchukue tu siku mbili akuache. Ya muje tu kunaambia nizungumze nao niangalie kama wanawasaidia kweli, kama vipi mwende huko huko wasaidie.
Yaani yupo tayari kuwafuatilia hadi atakapoona kwamba mmefikia mbali kabisa. Yani anapotumaini yeye mfike mpaka wao mmepafika ndio atawaachilia muweze kuwa na uhuru wenu kabisa. Yaani ni kama mzazi wa pili ambaye naye kwenye kundi.
Yaani kwenye mziki ni kama mzazi.
Ndio.
Yeah. Kwenye mziki ni mzazi.
Ni mzazi.
Yeah, ni mzazi kabisa.
Na naona kama mnaelewana sana, yani mnazungumza kila kitu kiko wazi.
Yaani mtu mwenye heshima zake uko poa kabisa. Yaani wewe mwenyewe one day uje kututembelea.
Sifa zake zimfikia. Na tukimalizia malizia kipindi chetu, Bwana Budi Boy.
Na
wewe ni mchango gani ambao utaweza kutoa kwa wasanii wa Buja Flavour?
Ya, mchango naweza nikatoa kwenye hao wasanii wa Buja Flavour. Cha kwanza wajifunze ku create. Ya, wajifunze ku create. Wao wanaimba vile vitu ambavyo havijawahi sikika.
Ya kujenga.
Make kusema utoe mziki, huu mziki mbona unafanana kama mziki wa nani kule, wa nani kule, wa nani kule. Hiyo ni aibu kwetu. Ya, tujifunze kabisa kuwinda vitu vyetu kabisa. Ya, hiyo itasaidia.
Asante, na tunatumaini pia unaandaa kitu kizuri kwa ajili ya wapenzi wako, yani wapenzi wako na Buja Flavour kwa ujumla. Pia tunatumaini utabadilisha, utaleta mabadiliko kwenye Buja Flavour.
Ya, mabadiliko yatakuja.
Ndio, na tunayasubiri kwa hamu sana. Wapenzi watazamaji wa Burundi Kingdom TV, na hapa ndipo tunapohitimisha kipindi chetu. Tumshukuru sana Mr. Budi Boy kwa kuitika wito wetu.
Ya, na nyinyi niwashukuru Burundi Kingdom TV.
Ndio.
Nzuri. Niwashukuru sana.
Ndio, tunakushukuru pia na tunatumaini ya kwamba tukikuhitaji tena utatuitika wito wetu.
Hata kesho au kesho kutwa nitakuja.
Ila usiwe mtoro shule. Wapenzi watazamaji, tuwaombe muweze kufanya subscribe kwenye page yetu ya YouTube. Pia msisahau kutembelea kurasa zetu za Facebook na Instagram, na msisahau kugusa kwenye alama ya kengele ili vipindi vyetu viweze kuwafikia mwa wa kwanza kabisa kuvitizama, na maoni yenu pia ni muhimu kuhusu kazi zetu. Asanteni, tunawatakia siku njema.